Hii ni EMB System tena. Nafikiri kwa upande sasa wa walimu tumemaliza, lakini kama una swali, una comment, usisite kucomment hapo chini. Tunaweza tukapeana 1 2 3, ukanipa changamoto na mimi nikaboresha mfumo huu ili uweze kuwasaidia zaidi. So nafikiri ni hivyo. Na watu wote ambao wanakuwa na scenario za namna hiyo, yani mnaweza mkawa wengi, lakini mwenye zamu au wa kufanya hicho kitendo ni mmoja. So mtafuata hii scenario. Kwa mtakuwa na column ya hiyo jambo, kama ni project, labda wiki hii fulani ataenda fulani, au tarehe fulani, kama tarehe fulani fulani au mkuu fulani anaweza akaenda sehemu fulani kufanya jambo fulani. Kwa wote ambao mnakuwa na namna hiyo, makatibu, labda vikao ya. Na hii scenario labda tuwazungumzie makatibu kwa awamu ya kwanza, maana hao wana awamu mbili. So labda tunaweza tukasema kikao, unaweza ukasema kikao na unaweza ukapanga kwa miezi. Nafikiri twende haraka haraka. Sorry, twende haraka haraka. Hizi ni staff, unaweza ukasema kikao. Let's tuandike kikao ya kikao hivyo, tuseme kikao hivyo, and then kwenye department, baada ya kuweka department kikao cha nini, labda FHMT, labda FHMT, witi, wanapenda FHMT ya, unaweza ukasema kikao cha witi au kikao cha kamati ya bunge, vyovyote utakavyopenda kuita. So tukajaribu kufuata huo mtiririko wa kikao, sawa, FHMT, okay, tuseme FHMT kikao, labda Pwaga Ukitaki, then labda wewe tutakavyoamua, okay, labda witi, okay, mnaweza mkakaa vikao, vitu kama hivyo. Hivi vyote labda ni eneo la kwenda kufanyia kikao au venue. So hapa utaandika labda kikao, okay. Hizi nyingine unaweza ukaachana nazo, na mkuu unaweza ukamweka na mkuu msemaji, labda mwenyekiti au mgeni rasmi, unaweza ukaweka kikao hapa. Huko kwingine unaweza ukaachana napo, kikao hamna kikao, okay, ukaweka hivyo au ukaweka pote kikao, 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 namna hiyo. Sawa jamani, makatibu ya, nataka tuwai hii, tusipoiwahi muda utatutupa mkono, lakini naona bado dakika zipo, so tuweke kikao kikao. Nataka niwaonyeshe namna mnavyoweza kuutumia huu mfumo, okay. Kwa mnaweza mkawa na vikao vingi tu vya namna mbalimbali, okay. So hivyo utaandika tu kikao. Ukishaandika hivi, huku juu utatenganisha, au unaweza ukatenganisha kikao cha aina moja, alafu huku vingine vyote ukaweka no kikao, no kikao. So ukiangalia schedule hiyo ni awamu ya kwanza, nyinyi makatibu tumeweka. Utaangalia labda na vikao vingapi. So kama ni viwili uta download kwenye viwili, kama ni kimoja uta download kwenye kimoja. So tuangalie kwenye vikao, labda tuna vikao vyetu vitano. Utaandika tarehe ile ya kuandaa ratiba au schedule na utatoa. So inakuja hivi ya. Kwa hiyo FHMT tarehe 1 mtafanya kikao, tarehe hiyo hapo wiki mnaweza kufanya kikao, okay? Hivyo kwa sababu tuliweka kikao kikao pote, lakini unaweza ukatenganisha, hamna kikao, hamna kikao. Kwa sababu tuliweka kikao kikao pote, ndio maana umeona kila sehemu kuna kikao. Okay? Yeah, like that. Nafikiri muda bado upo. Sasa tukajaribu kubadilisha kidogo, na tunaweza tukaamua kubadilisha labda hivi vingine visiwe kikao. Okay? Ache wazi. Tuache wazi kwamba huko kwingine patakuwa hamna kikao, hivyo tunaweza tukapaacha wazi namna hiyo. Lakini pia tunaweza tuka exit tukaenda ku make schedule summary. Hapa ni kikao, na hapa unaweza ukasema FHMT katika kikao hicho unaweza ukazungumzia kitu gani, labda kitu fulani. So tuache hizi kwa sababu muda ya tuache. Kwa hiyo tuseme hizi ndio mazungumzo yetu tutakayokuwa tunazungumzia kwenye vikao vyetu. Na hapa juu wewe tu unaweza ukaweka kikao cha FHMT, labda kikao cha FHMT au WT, wewe tu utakavyoamua. So tukaona ripoti then Tutaangalia ripoti, twende hapa, ni tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2023. Yeah, umeona? So.